Sasa ujumbe wangu, na sina lengo la kuchukua muda wenu mrefu, najua mna mambo hapa. Mtu mmoja tu kati yenu akisimamishwa ili aeleze ratiba zake za leo aliyoyapanga leo, muda huu uliobaki, tutachoka kumsikiza mtu mmoja tu. Hizo ratiba mlizo nazo, na mimi sikawizi muda wenu ili mkafanye hizo ratiba insha Allah. Lakini nawakumbusheni tu, sisi tuko hai alhamdulillah, mpaka muda huu tungali hai, na lazima umshukuru Mungu kwamba bado uko hai mpaka sasa. Lakini muhimu sasa ni kujiuliza. Mjiulize kila mtu hapa, wewe uko hai mpaka sasa kwa nini? Yaani kwa nini Allah kakuacha mpaka saizi? Jana kurudi nyuma washakufa watu wengi sana, na mmewazika kwa mikono yenu, au sio? Sasa waliokufa ukabaki wewe, Allah kakuacha kwa nini? Kwa nini na wewe hujafa? Unasubiri nini? Kitu gani anakiona Mungu kwako kama ukifa saizi kitapungua? Kitu gani? Allah kakubakisha ili iweje? Na angekuua kingepungua nini? Umefanya kheri gani kubwa sana? Kheri hiyo Mungu kaithamini, ameona kwa kheri hii bora ubakie. Na waliokufa wamefanya shari gani? Akachukizwa Mungu na shari zao, akaona bora awaue. Una kheri gani umefanya? Yani kwa nini upo? Hadha suali almatruhu fi saha, yajibu an tatasaalu bi anfusikum. Jiulizeni kila mtu, kwa nini niko hai? Au Mungu kakusahau? Utasema na umri wangu haujafika, utakuwa ushajidanganya. Qur'ani inasema katika suratu Ra'd, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Aliloandika Mungu kwenye daftari lake akitaka anafuta. Sio lazima alichoandika Mungu kibaki, akiamua anafuta. Wewe alikuandikia ukae miaka 80, sawa, akiamua anafuta, anabakisha 20. Kwa hiyo ukisema nimebakia kwa sababu umri wangu, umri wako sikauandika Mungu, akitaka anafuta. Sasa kwa nini hujafa? Ile sababu ya umri wako haina maana, inafutwa. Umebakishwa hapa kwa sababu gani? Ndugu Waislamu, kila mtu ajiulize kwa nini yupo hadi leo? Kwa nini hatujakuzika? Kwa sababu nafasi bado zipo za kuzika watu na ya kwako ipo kule. Kwa nini hujapelekwa? Wengine wameshakufa wana hadhi kuliko wewe mara 100. Wamekufa wanachuoni, wamekufa matajiri, wamekufa watawala. Zaidi ya yote amekufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Halafu ukaachwa wewe kwa sababu zipi? Kwa nini upo? Au unaona tu mambo yanakwenda, ukiamka unashinda, ukishinda unaamka, mambo yanakwenda, hata huulizi nipo kwa nini? Sasa ndio neno langu mchana huu. Mwenyezi Mungu amekubakisha kwa moja kati ya sababu mbili tu. Yaani hadi muda huu upo hujafa, ni kwa moja ya sababu mbili tu. Na lazima uzijue. Ukiona siku inakwisha na hujafa, ujue Allah kaniweka hai kwa sababu moja kati ya ngapi? Ya mbili. Na we mwenyewe utajijua kama katika hizo mbili nimeachwa kwa sababu hii, utajua. Allah anasema balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kila mtu anajijua. Sababu ya kwanza, Allah anawabakisha watu kwenye dunia yake ili waongeze dhambi. Innama yatrukuhum liyazdadu ithma. Kuna watu Mungu anataka akawatie motoni, lakini kiwango cha dhambi wanazotakiwa kutimiza hakijatimia. Kwa hiyo Mungu anakubakisha ili ujaze mfuko wa dhambi akakuchome. Wako watu mpaka hapa wapo kwa lengo hilo, waongeze madhambi. Na haya si maneno yangu, aka maneno ya Allah. La tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli annama huwa khairun lahum bal huwa sharrun lahum bal huwa sharrun innama numli lahum liyazdadu ithma. Usiwadhanie watu ambao wanafanya ubakhili kwa neema alizowapa Mungu, ukadhani hiyo ni kheri kwao. La, hiyo ni shari kwao. Mwenyezi Mungu anawabakisha ili waongeze madhambi. Hivyo hivyo Allah akasema liyazdadu ithma. La tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absaru muqni'ina muqni'i ruusihim la yartaddu alayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Kuna watu wameachwa hai mpaka muda huu ili waongeze madhambi. Mungu atuokoe kuongeza madhambi, maana yaliyopo mengi, kwa tusiongeze mengine. Sababu ya pili ya kubakishwa ni kuongeza thawabu. Kuna Allah kawabakisha watu ili watimize mzigo wao wa thawabu wakaingie peponi. Thawabu walizonazo mpaka leo bado ndogo, na Mungu hataki kuwachoma. Kwa hiyo kakubakisheni ili ule mfuko wa thawabu ujae. Sasa Mungu atujalie katika wao. Ukitafakari mwenyewe kwenye kitu kinaitwa muhasabatu nafs, muhasabatu an-nafs, ule alotuambia Mtume, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Muhasabatu, ukajipima mwenyewe utajua mimi nimebaki kwa sababu ipi. Utajijua mwenyewe, nimebaki hapa ili niongeze dhambi, utajua. Nimebaki hapa ili niongeze thawabu, utajua. Si maisha yako unayajua? Si tabia zako unazijua? Ukipima mwenyewe hivi sasa kati ya thawabu na madhambi, nini unacho kingi? Yaani thawabu zako ulizonazo na madhambi ulionayo, kipi kikubwa mpaka muda huu? Unajua, maana yote si umeyafanya we. Wewe ndio ulioyafanya. Madhambi yote umefanya mwenyewe na thawabu umefanya mwenyewe. Sasa pima tu, utajua kipi kingi. Na swali lisiishie hapo, swali liendelee. Yaani kama saizi ndio muda wako wa kufa, unahisi we ni nani? Ni katika marafiki wa Mungu au maadui zake? We mpaka muda huu na Mungu mkoje? Kaifa halukum ma Allah? A antum min awliyaihi wa ahibbaihi am antum min a'daihi? Nyie nani na Mungu mpaka leo? We ni katika adui zake Mungu au rafiki yake? Najibu unalijua. Unalijua kwa sababu ya yale unayoyafanya. Hata tusaidianeni kidogo kidogo, tupatiane msaada hapa. Nyie watu mlokaa hapa, ni wangapi kati yenu anaweza mtu kututhibitishia kwa hakika na kwa kiapo ana mwaka mmoja tu hajawahi kukosa swala hata siku moja? Kwa kiapo aseme mimi alhamdulillah, mwaka jana mpaka umekwisha swala tano nimeswali zote. Sisemi kwa jamaa nikakuonea, hata peke yako. Yuko mtu huyo? Unaona mlivyonyamaza kimya? Yaani huu kimya ndio jibu langu, nimefahamu kama hayupo. Singoji ulimi useme. Anayewacha kusali kusudi anakuwa nani? Rafiki wa Mungu au adui yake? Amjui hata hapo. Anayewacha kusali makusudi kwa Mungu ana nani? Anakuwa rafiki, adui? Naendelea. Nani kati yenu hapa anaweza kututhibitishia kwa yamini akasema alhamdulillah, mimi angalau nina miaka miwili tu sijawahi kufanya uzinifu, mimi nimekuwa mtu safi kwa miaka miwili. Sisemi mitano nitakuonea, miwili tu. Yuko wapi mtu huyo? Basi kwenye zinaa mbali, tunaumizana bure, tushuke chini. Nani angalau ana siku mbili tu hajawahi kumwangalia mwanamke anopita uchi, akamwangalia hivi akafurahi, Mungu anaumba vitu vya maana huyu Mungu. Nani ana siku mbili tu? Ukiwa unatazama wanawake wanakwenda uchi barabarani, ndo raha yako. We kwa Mungu adui rafiki? Mbona mnajibu kidogo kidogo, hamnielewi? Tutaelewana tu. Hii ndiyo hali yetu. Hali yetu na Mungu sio nzuri, na sote tunajua hali yetu mbaya sana. Sasa ukijijua hadi muda huu umebakishwa kwa sababu ipi? Ikiwa madhambi yako ndo mengi na hujafa, ujue lengo la Mungu uongeze madhambi. Madhambi mengi na bado hufi. Unamuudhi asubuhi, unamuudhi mchana na jioni na hufi. Ujue lengo la Mungu uendelee kubaki, uongeze madhambi. Na kama ni mtu unajitahidi kwenye kheri asubuhi, mchana na jioni, ujue umebakishwa ili uongeze kheri. Nyinyi mlobaki mmebakishwa kwa sababu gani? Kwa nini mpo? Utasema shekhe mwana ajitoa. Kwa nini tupo? Na mie vile vile niingia. Kwa nini tupo hai? Kwa sababu wengine Wengine mnajijua, wengine hamjui, lakini tukitizamana tunajua karibu wengine kufa. Muda sio mrefu bado hapa, wengine sasa hivi tutaambiana inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Sura nazo zinaongea hizi, zinaonekana za kutisha tisha kidogo. Sasa sijui hali gani. Kwa nini upo? Ujumbe wangu kwenu ni kubadilisha lengo kuanzia muda huu. Falnughayyir alhadaf, alhadaf alam, tubadilishe lengo muda huu. Tuseme hivi, sisi tuko hai ili tuongeze thawabu, tusiongeze nini? Madhambi. Tuko hai ili tutengeneze urafiki na Mungu, tusitengeneze nini? Uadui. Lengo libadilike leo. Wewe kama adui wa Mungu unajijua, wallahi unajijua. Sasa hivi vijana hawana heshima kabisa kwa wazazi, kwa wazee kabisa. Ile heshima ya zamani hamna tena. Mimi nimezaliwa hapa Tabora miaka hiyo. Zamani wazee wetu ndio hawa walikuwa wanaweza kutuonya kwa jicho tu. Jicho la mzee akikutizama unalitafsiri, unaelewa alichosema, jicho tu. Ukipigwa jicho unajua hapa nafukuzwa, sitakiwi kukaa, na utaondoka kabla hajasema, jicho tu. Hebu mtolee jicho mwanao leo, umtolee jicho hivi, hata baba unaumwa, mbona watoa macho namna hii, unanitisha. Atakwambia unanitisha macho, kama umekuwa kama mchawi baba, angalia macho yako. Heshima imekufa kabisa. Sasa turekebishe hali ili lengo iwe ni kuongeza thawabu na sio dhambi. Maeneo matatu bora sana ya kuongeza thawabu, bora sana ni mtu kujalia mkono wake ukawa Mungu anaupenda. Binadamu umepewa mikono miwili, na hivi viungo jamani, mwe mnavisoma hivi viungo ni darasa Allah katupa. Viungo vyako vyote unaweza kumtambua Mungu kwa viungo tu, nafahamu. Viungo vyako Allah kajalia vina pande mbili mbili na moja. Kuna viungo vina upande mmoja tu, vingine vina pande mbili. Macho Allah kakupa macho haya, alhamdulillah. Macho yana pande mbili, yanafumba na kufumbua. Amekupa Mungu macho yanafumba na kufumbua. Maana yake nini? Usiangalie kila kitu. Ukifika mahala unaruhusiwa kutazama, yafumbue. Ukifika sehemu uruhusiwi, yafumbe. Ni Mungu huyo. Akakupa na mdomo. Mdomo una pande mbili. Mdomo unafumba na unafumbua. Maana yake moja tu, usile vyote. Ukifika mahala kwenye kinachoruhusiwa, ufungue mdomo wako ule. Ukikuta kitu hakiruhusiwi, ufumbe mdomo usile. Ukifika mahala unataka kusema, ukigundua hili haliruhusiwi, ufumbe mdomo usiseme. Ufungue mdomo kwenye yanayoruhusiwa. Mungu akupa mambo haya. Pua na masikio, pande yake moja tu. Pua ina pande moja tu, imefunguka tu, haifumbi. Pua haijawahi kupangiwa sheria. Uislamu wote kwenye sheria yake hakuna sheria kuhusu pua. Pua yako umeachiwa mwenyewe, ni uhodari wako tu. Hata kama unaweza ukaa chooni masaa 4 katu, tazama nguvu yako tu. Jamanini, hamjui kuna watu wanapita na magari kubeba uchafu barabarani, wanakaa juu ya yale ule uchafu wenyewe juu, na mtu ana sahani ya chipsi anakula. Huyo pua yake ina afya. Kwa hiyo kama pua yako ina nguvu, haina sharia, nusa utakacho, nguvu yako tu, nusa utakalo, hamna neno. Mikono inafumba na inafumbua, maana yake usichukue kila kitu. Ukikuta cha halali chukua, hakikuhusu fumba mkono usichukue. Na miguu inafumba na kufumbua, sio kila mahala uende. Nenda mahala ambapo Mungu anaridhika. Kama haridhiki usiende. Na viungo vingine sivitaji, vina pande mbili, vitafumba na kufumbua. Ukifika mahala vinaruhusiwa, wacha vifunguke. Sehemu nyingine zuia visifunguke. Nazungumza na watu wazima, kama unielewi hayakuhusu haya, subiri yaje yale yanayokuhusu. Kila kiungo kimepangwa mpangilio na muhakama wake. Sasa mikono tulopewa ina pande mbili hii, sawa? Na mikono yako miwili, kuna mkono mmoja Mungu anaupenda sana kuliko mkono mwingine.
Kuna mkono unaitwa yadul ulia na kuna mkono unaitwa yadu sufla. Uko mkono unaitwa mkono wa juu na mkono mwingine ni mkono wa chini. Wewe umetofautiana na Mungu hapa. Wewe unaupenda mkono wa chini, Mungu anaupenda mkono wa juu. Yote mikono akakupa, lakini kachagua Mungu kuna mkono anaupenda, na wewe umechagua wa kwako. Mkono wa juu unaujua ni mkono wa kutoa. Mkono wa chini ni mkono wa kupokea. Mabwana wakiwa wanapeana vitu watu, mkono gani unakaa juu? Kati ya anayepokea na anayepewa, mkono gani unakuwa juu? Hamuelewi. Na habibi, wakipeana watu kitu, anayetoa na anayepokea, mkono gani unakaa juu? Mkono unayetoa. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, alyadul ulya khairun min alyadi sufla, mkono ule wa juu, ule unaotoa ndio bora kwa Mungu, huo unapendwa sana kuliko mkono wa chini. Sisi watu tulivyo, mkono ule unayopokea kwetu ni bora kuliko mkono wa kutoa. Tumegeuza mambo. Binadamu anapenda sana kupewa, sio yeye kutoa. Tofauti kabisa na Mungu. Badilisheni lengo, iwe ni kuongeza thawabu na sio dhambi. Na katika kubadilisha lengo, fanyeni mkono anaoupenda Mungu na nyie muupende huo huo. Aibu mwanadamu kupenda kupokea. Binadamu heshima yake apende kutoa. Kila ukitoa ndiyo heshima kuliko kupenda kupokea. Na lazima anachopenda Mungu na we upende. Ukitofautiana naye unakaa kwa ajili ya kuongeza dhambi. Tubadilishe lengo. Amesema al-Imamu As-Sakhawi, anasema fi maidani hubbillah au fi dairati mahabbatillahi likhalqi fandhuru yadaika idha kana tafrah indama takbidh fawqa ma tafrah indama tu'ti fa anta min ahli an-nar. Ikiwa utajikuta we unafurahi sana wakati unapopewa zaidi ya furaha yako wakati unatoa, we ni mtu wa motoni. Yaani ukiona unapokea unapata raha zaidi kuliko ukiwa unafurahi wakati unatoa, we ni mtu wa wapi? Wa motoni. Haya, sisi tunapenda kutoa kupokea? Amjui swali langu, tunapenda nini sisi? Sasa sisi watu wa wapi? Sisi tumekuwa watu wa wapi? Naendelea tena. Anasema al-Imamu Abu Shama, man kana yuhibbu al-infaq fawkama yuhibbu al-qabdhi fahuwa min ahli al-janna wa huwa min al-uqala. Mtu yoyote anayependa kutoa lakini zaidi kuliko anavyopenda kupokea, huyu ni katika watu wa peponi na ni katika watu wana akili. Sisi binadamu tuna akili au hatuna? Jamanini, tuna akili hatuna? Sawa. Hairuhusiwi kisheria, la yajuzu li ahadin an yadda'iya annahu malikun li shay'in laysa ya'rifuhu. Haruhusiwi mtu yoyote kudai kama anamiliki jambo wakati hicho anachomiliki hakijui. Useme unamiliki jambo usilolijua. Sisi hapa tumedai tuna akili au hatuna? Mmepunguza sauti. Tuna akili hatuna? Tunazo, eh? Huruhusiwi kusema una akili mpaka ujue akili ni kitu gani. Yaani ukisema mie nina akili, ukiulizwa akili ni nini, ujue ueleze akili ni nini. Tena maelezo yako yawe ndo yale yale anataka Mungu. Haya, nawaulizeni, akili tunazo hatuna? Na nasabu menyamaza kabisa. Ukisema nina akili, lazima utuambie akili ni nini. Lazima. Tunazo akili hatuna? Mtu wa kwanza nimemsikia akasema hatuna. Nasubiri na mwingine. Tuna akili hatuna? Sasa maneno ndio hayo. Maneno ndio hayo bwana, bila kutumia aibu. Sie hatuna. Sasa tumsikilize bwana Mtume sallallahu, anasemaje Mtume? Anasema hivi, al-aqilu, kwa lugha haitaki kamusi. Al-aqilu man la yansa al-mauta wal-bila wala ya'uddu ghada min ayami hayatihi.
Mwenye akili, msikie Mtume anamjua mtu mwenye akili. Mwenye akili ni mtu asiyesahau kufa na kuchakaa kule kaburini. Muda wote anakumbuka kifo na kuoza. Toka umeamka asubuhi, si toka jana, umewaza kufa kweli? Jamanini, tumekumbuka kufa toka jana? Mtume anasema mwenye akili ni mtu hasahau kufa. Sawa? Kama siye toka jana tu hatuwazi kufa mpaka tuna akili hatuna. Naendelea, wala yaudu ghada min ayami hayati. Mwenye akili haisabii na kesho ni siku yake ya kuishi. Kila mwenye akili ajua siku yake mwisho leo. Mnanielewa? Mwisho leo tu. Na ni mwisho leo kwa sababu hakuna mtu hata mmoja toka dunia imeanza mpaka leo amewahi kukutana na kesho. Kesho umekutana nayo lini kesho? Haujakutana na kesho mtu. Tulipokuwa jana tuliishi sisi. Tulipokuwa jana, hii siku ya leo tulipokuwa jana tuliitaje? Narudia hapo. Sisi tulipokuwa jana, siku hii ya leo tukiwa jana, hii leo tuliitaje? Tuliita kesho. Tushafika. Inaitwaje hii? Inaitwa kesho au leo? Ile kesho yetu iko wapi? Kesho imesogea kesho. Na tukifika kesho hatutoita kesho, tutaita leo. Itahamia kesho. Kesho hatukutani nayo, bali lugha fasaha, kesho ni siku ya kiyama. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzuru nafsum ma qaddamat lighadi. Mcheni Mungu na mtizame mmeandaa nini kwa ajili ya kesho. Kesho ni kiyama. Sasa ukimuona mtu anatumaini kesho, Mtume anasema hana akili. Man la yaudu ghada min ayami hayati. Kesho useme sio yangu, ya kwako ni lini? Ni leo. Al-Hasan al-Basri alisema inni la uakhiru amali ila ghadi lianna ghadan yaumul ajizin. Mimi sikawizi, sicheleweshi kazi yangu, amali yangu mpaka kesho, kwa sababu kesho ni siku ya watu walioshindwa. Ukimwona mtu anasema kesho, subiri kesho, ujue kashashindwa. Waliofaulu wote wanafanya lini? Wanafanya leo. Anayetaka kheri anafanya leo. Anataka mtu kuwatii wazazi wake wale afanye leo. Anayetaka kudumu na swala aanze leo. Anayetaka istighfari afanye leo. Siku ya watu wenye akili ni lini? Ni leo. Hapa mtu akisimamishwa hapa atueleze mipango yake inayofuata baada ya muda huu, anatosha mtu mmoja tu. Atakwambia mtu wazi wazi, bwana, unaona mwakani nataka nikanunue shamba Usoke mwakani, halafu mwaka unaofuata nitaongeza mke hapo Inala mwaka kesho kutwa, halafu baadaye nitaka nta. Ukiona hivyo ujue mtu ana akili hana. Sio mimi, ni Mtume Muhammad ndo anasema akili hamna, wala sio mimi. Tuwe na akili, tuseme siku yetu ni lini? Ni leo.